Vile tumekaa chini tumeweza kusolve in an amicable way na tumemaliza hii kesi na tumeifunga, na Zakayo wacha arudi endelee na maisha yake. Na pia zile pesa ambazo Zakayo alipokea kutoka kwa girlfriend, tumeweza kuhakikisha kwamba zile ambazo zilikuwa zinaonekana zimeweza kuwa repossessed, na pia wamekubaliana na kesi imeisha. Kwanza nataka kushukuru wale wafuasi ama followers wa Zakayo ambao mlisimama na yeye, na mimi kama katibu mkuu ambaye ni wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi, na pia spokesperson ya jamii ya Wakisii Nairobi ama kiongozi wa Wakisii Nairobi. Wakati niliona Zakayo amekamatwa akawekwa ndani, nilifuatilia nijue shida ilikuwa wapi, na kwa kweli nilipata shida ilikuwa ni ipi, ambayo ilikuwa ni just a misunderstanding ambayo ilitokana mahusiano yake ama relationship yake yeye na yule msichana ambaye alikuwa ni girlfriend wake, vile alielezea kwenye mtandao. But pia nataka kushukuru complainant ambaye ni mama na ni mzazi ambaye ameweza kuwasamea baada ya sisi kukaa chini kama viongozi tukaangalia watoto, na pia zile pesa ambazo Zakayo alipokea kutoka kwa girlfriend, tumeweza kuhakikisha kwamba zile ambazo zilikuwa zinaonekana zimeweza kuwa repossessed, na pia wamekubaliana na kesi imeisha. Na lingine ni kusema kwamba ile pesa mlichanga kupitia kwa huyo ndugu imefikia familia kupitia kwa ndugu yake na imewasaidia in one way or the other in handling this matter. What I want to assure you is that we have finished in an amicable way. Tumetoka kama tunafurahia, na pia complainant amefurahia kwamba ameridhika kulingana na vile tumehandle hii kesi, na wale ambao wako ndani kwa sababu waliekelewa kwamba watakaa siku 21, polisi watahakikisha vile wataprocess ili waweze pia kuachiliwa, wakuje pia waweze kutumikia taifa. Langu ni kuambia Zakayo as a young man, ni kijana anajituma and kulingana na hii kesi vile alipatikana ndani ni kwa sababu ya uhusiano yake na huyo girlfriend ambaye alikuwa anamnunulia gifts, akamsupport akapata gifts kadhaa ambazo Zakayo mwenyewe aliweza kueleza, na kwa sababu hiyo pesa ilikuwa ya msichana, ilikuwa ya yule aliibiwa, hata wewe ingekuwa ni uchungu sana, hata ingekuwa ni yako imechukuliwa ingekuwa ni uchungu, but vile tumekaa chini tumeweza kusolve in an amicable way na tumemaliza hii kesi na tumeifunga, na Zakayo wacha arudi endelee na maisha yake, aendelee. Unajua yeye ndio ulikuwa more serious kwa mtandao, na wakili wake yuko hapa ambaye pia ametusaidia sana, anaitwa wakili Frank Mokaya ambaye ni mheshimiwa mtarajiwa pale Bobasi constituency. Wakili, can you tell us, maybe wananchi wataelewa lugha yako kuliko yangu.
Jambo limekuwa ni kwamba
Ongea kwa sauti kidogo sababu kamera iko mbali.
kulikuwa na mahusiano kati ya Zakayo na girlfriend yake, na hayo mahusiano, unajua vile maybe Zakayo alikuwa anajituma sana, msichana akaweza kuongezea kwa kumpea mazawadi, zawadi ambazo tulipata kwamba zilipatikana kwa njia ambayo sio sahihi na kwamba hakuwa na maongezi mazuri na madamu. So leo principal amekuja, napata ni mama wa kumuelewa sana. Tulikuwa tunafikiri tunakuja kubishana, lakini imekuwa ni mambo ya maelewano. Parties wamekubaliana jinsi ambazo watafanya, kile ambacho kitaweza kurudishwa kitarudishwa, kile ambacho ni cha haki kwa Zakayo kimebaki kwake, na wamekubaliana kwamba ni vizuri aachiliwe, alafu hayo mambo mengine tutaweza kuongea. Cha muhimu ni kwamba wameelewana na kwa sasa hakuna mambo mabaya kati yake na complainant. Wale wengine ambao waliweza kuappear kotini, tumekubaliana kwamba kulikuwa na miscellaneous application ambayo ilipeana maelezo kwamba waweze kushikwa wakiendelea na uchunguzi.
Uchunguzi.
Tumekubaliana kwamba kabla ya hizo siku 14 watakuwa wame withdraw your claim na kwamba watakuwa wameachiliwa. So cha muhimu sasa ni kwamba kijana wetu ameweza kutoka na both parties have agreed kwamba hakuna mfarakano any other time, mwana mintombi yare na ako nje.
So vile amesema kijana ako free, na babake ndio huyu, baba mzazi ndio huyu. Kwa hivyo mseme kwamba hii ni vipindi ya Mosiria. Mzazi wake ndio huyu, si kijana ako free mzee?
Yuko free.
Na ndugu yake ndio huyu ambaye amekuwa akishughulika. Familia yote iko hapa, na hata wewe kuja hapa, wewe content creator mwenye unafanyanga naye kazi ndio huyu hapa. Evidence.
Kuna Moripe.
Ametoka. Ameenda wapi?
Tuenda huko.
Amemorife.
Tena chakula huko ndani kwa wale wengine wamebaki, lakini wataachiliwa. Na pia I support young people, I support content creators kama huyu, na nimekuwa nikiwashikilia. Mnapopata shida, hakikisha kwamba mnafuata sheria ile ambayo imewekwa, na mkifika kwenye sheria mhakikishe kwamba mnatafuta wakili anawasimamia ili aweze kuwaguide, kwa sababu nyinyi si wataalamu wa sheria. But vile tumezungumza maneno yote tumemaliza, sasa hakuna kesi, tushamaliza, kila kitu iko sawa, si ndio Zakayo?
Eh.
Wewe unasema nini? Na hata ameomba kazi, anaenda kuentertain huko na amepewa.
Kwa kila mtu alinisupport, nimesema thank you so much, thank you so much kwa kusimama na mimi. Saa hii niko sawa na tuchape kazi.
Kuna shida na complainant? Si uko sawa?
Ah, niko sawa.
Sawa, tumemaliza. Sawa. Wewe enda nyumbani ukalale sasa.